Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Karibu sana katika kipindi cha diplomasia, na leo ni siku mahususi kabisa ambayo tutazungumzia diplomasia ya Tanzania na Afrika Kusini. Na karibu sana hapa studioni, tumemwalika mhadhiri mtaalam wa masuala ya diplomasia kutoka chuo cha diplomasia, Innocent Shoo. Innocent, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Na kwa njia ya Skype pia tutazungumza na balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, Balozi Meja Jenerali Gaudence Milanzi. Balozi, karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Good.
Naam, asante sana balozi, tutazungumza zaidi hapo. Tuanzie hapa studioni Innocent, kabla ya kuzungumza na balozi pale.
Ndio.
Uhusiano kati ya Tanzania na Afrika ya Kusini ni uhusiano ambao umeshikiliwa na misingi imara sana ya kihistoria. Unaweza ukatufafanulia hili?
Ndio kabisa kwamba tukianza huko nyuma kipindi cha utawala wa Mwalimu Julius Nyerere wakati akiwa rais, kulikuwa kuna sera za zamani za Tanzania za mambo ya nje, na hizo sera mojawapo ilikuwa ni kusaidia watu ambao wanakandamizwa, wanasema oppressed community, wakiwepo Palestina na wa Afrika Kusini, kwa sababu nchi ya Afrika Kusini ilikuwa ina siasa zinaitwa za ubaguzi wa rangi, racism au discrimination against black people, ambao hizo siasa zinaitwa apartheid. Sasa Tanzania ilijitoa sana mwanga kipindi cha Mwalimu Nyerere kusaidia kwamba kuhakikisha hizo siasa za ubaguzi wa rangi Afrika Kusini unaisha, na ndio hapo utaona kwamba Mandela naye katika movement yake na Waafrika wengine kuikomboa Afrika Kusini akasaidiwa na Mwalimu Nyerere, akatoroka Afrika Kusini akapitia Zambia, akaja mpaka Mbeya, Mbeya akaingia Tanzania, tukampokea na tukampa passport ya Tanzania. Kwa akaja Msasani akaongea na Mwalimu Nyerere, lakini Mwalimu Nyerere akamwambia nakupa go ahead kwa kutumia passport ya Tanzania uende mpaka Ethiopia ukaongee na Haile Selassie. Kipindi hicho ndio alikuwa baba wa Afrika. Basi akaenda kwa sababu pale ndio makao makuu ya Afrika kipindi hicho OAU. Selassie akaongea akamshauri, baadaye Mandela akarudi tena Tanzania. Akarudi Tanzania kwa pasipoti hiyo hiyo ya Tanzania, lakini yeye ni Mwafrika Kusini. Basi akakaa kwa Mama Nsilo Swai Msasani, na baadaye akarudi Afrika Kusini ambapo aliacha viatu hapa Tanzania, mabuti. Alivyorudi Afrika Kusini ndio makaburu wakamshika. Walipomshika ndio Mandela akafungwa gerezani. Na mpaka amekuja kufa ilibidi hata Mama Nsilo Swai akaenda kwenye msiba na akapeleka yale mabuti, vile viatu vyake akapeleka Afrika Kusini. Kwa kuna uhusiano very very special kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Kwanza Tanzania ilisaidia Afrika Kusini kuend au kuondoa siasa za ubaguzi wa rangi ambayo apartheid, hiyo moja. Alafu hapo hapo kipindi hicho hicho ndio Afrika Kusini akawa memba au mwanachama sasa halali wa nchi huru za Afrika. Mwanzoni mwapo haikuwepo. Kwa sisi ndio nchi ambayo tumeisaidia Afrika Kusini mpaka akarudishwa kuwa mwanachama wa nchi huru za Afrika. Kwa hiyo kwenye swala la kidiplomasia unaona kwamba kuna special relationship, lakini vile vile tulikaa na Afrika, tulihost au
Tulikuwa wenyeji.
tulikuwa wenyeji wa wapigania uhuru wengi wa Afrika Kusini. Kuna ambao walikaa Morogoro, kuna ambao walikaa Kongwa kule Dodoma, na kuna ambao hata wamekaa hapa muda mrefu mpaka wakaacha watoto hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo kwamba ni special relationship, lakini vile vile unaweza ukaona kwamba hata Miriam Makeba ambaye ni iconic katika muziki aliwahi kuja Tanzania katika mfumo huo huo wa kupigania kuondoa siasa za ubaguzi wa rangi kwa kutumia nyimbo. Na alivyokuja Tanzania akapenda sana Kiswahili, na ndio maana hata ule wimbo wa Malaika na Kupende Malaika aliutoa Tanzania. Yale maneno alitoa zile lyrics alitoa Tanzania Kwa lugha ya Kiswahili na akacompose pamoja na Aluta Continua kuhusu watu wanaionea Msumbiji.
Na kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Asante sana. Hapa studioni tuko na Innocent Shoo, Mwadhiri na mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Tulikuwa tunagusia hapo historia. Hii historia inaonekana imetengeneza undugu na urafiki wa aina yake, na ukijaribu kuangalia matukio mengi wakati rais akiwa madarakani, Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unaona marafiki zake, moja ya marafiki wake wa karibu alikuwa ni Nelson Mandela, Mzee Kenneth Kaunda na wengine.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Huu urafiki ama haya mazingira ambayo yametengenezwa na historia ambayo ametupa hapo yanaifanya diplomasia Tanzania na Afrika ya Kusini iwe ya namna gani tofauti na diplomasia Tanzania na nchi nyingine?
Kwanza hiyo tunaita ni bilateral diplomacy ambayo ni special kabisa kati ya Tanzania na Afrika Kusini, na ndio maana unaweza ukaona kwamba sisi na Afrika Kusini hata tulifikia mahali kwamba tukahakikisha kwamba nchi zote ambao ni mwanachama wa SADC, lakini special sisi na Afrika Kusini tukaondoa hata visa kwamba Mtanzania aende Afrika Kusini, akifika tu atakuwa stamped, ataingia, na South Africa, Afrika Kusini atakuja Tanzania bila visa. Tukaondoa. Lakini vile vile kuna special relationship kwenye mambo ya elimu. Kwa mfano Mtanzania akienda kusoma Afrika Kusini, basi atalipa kiasi cha ada kama Mwafrika Kusini.
Ndio.
Yeah.
Naam, tukijaribu sasa kuangalia kwenye diplomasia ya uchumi, ni vitu gani ambavyo tunashirikiana?
Yeah. Ni vitu vingi sana. Unajua diplomasia ya uchumi au economic diplomacy inahusisha mambo ya trade, commerce, export, import pamoja na transfer of technology. Unaona kwamba sehemu nyingi sana zinazochimbwa madini Tanzania kuna mkono wa Afrika Kusini, kwa sababu wao wako mbele, wako advance sana kwenye kuchimba madini, ukianzia almasi na goldi na vitu kama hivyo. Lakini vile vile hata ukiangalia kwenye viwanda vyetu, especially viwanda vya bia, kuna mkono mkubwa sana wa watu wa Afrika Kusini. Yeah.
Tumezungumza mengi kuhusiana na historia, diplomasia ya uchumi, lakini turejee pale, ni kitu gani cha pekee, kuna nini cha pekee kati ya Afrika Kusini na Tanzania, na ni kwa nini Tanzania tumeona alijitoa sana katika kupigania uhuru, lakini pia kupambana kuondosha ubaguzi wa rangi ya Afrika Kusini?
Ndio. Ndio. Yeah, kama nilivyosema hapo nyuma kwamba sera za mambo ya nje ya Tanzania za zamani zilikuwa zinasema kwamba tutasaidia nchi yoyote ulimwenguni, sisi kama Tanzania, sana sana liberation of Africa, kwamba tutasaidia oppressed community au watu ambao wananyanyaswa wasiweze tena kunyanyaswa, na nchi zozote, yani tuhakikishe kwamba nchi zote za Afrika zinakuwa huru. Hiyo ilikuwa Mwalimu Nyerere, nchi zote za Afrika ziwe huru. Kwa hiyo kuondoa ukoloni ina maana kwamba sisi tukaona kabisa kwamba Afrika Kusini ni mwenzetu, na kuna watu ambao wanasema white minority ambao wanaonea Waafrika weusi ambao ni majority. Kwa hiyo ile siasa za apartheid au ubaguzi wa rangi tukasema ni lazima ziondolewe. Ndio maana tukafight sana mpaka hata akaja akauliwa Samora Machel 1986 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo uhusiano ni wa kipekee kabisa kutokana na kwamba tangu mwanzo tulianza kuwasaidia wao kuondoa siasa za ubaguzi wa rangi ambao tunaita apartheid. Na hiyo ilikuwa ni sera ya mambo ya nje ya Tanzania kuhakikisha Afrika nzima inakombolewa kutoka mkononi kwa wazungu.
Kuna mengi sana ambayo yamekuwa ni makubaliano kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Moja ya makubaliano na ahadi ambayo pia ilitolewa na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ni kutumia lugha ya Kiswahili katika shule kule Afrika Kusini, na hilo tuliahidiwa kwamba lingeanza mwezi Machi mwaka huu 2021. Na lugha ni nyenzo muhimu sana katika diplomasia.
Ndio.
Unakiona wapi Kiswahili katika diplomasia ya Tanzania na Afrika Mashariki na diplomasia ya ukanda huu wa SADC?
Kwanza niseme tu kidogo hapo nyuma ni kwamba Kiswahili sasa hivi ni mojawapo ya lugha ya Africa Union, Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Kwa hiyo kwa sababu ni lugha ambayo inatumika sana hata kwenye SADC na East Africa Community, kwa hiyo basi sisi kwa kutumia kitu kinaitwa cultural diplomacy au diplomasia ya utamaduni, inabidi sasa tu Export Kiswahili ambayo ni culture yetu, na akasema culture is language and language is culture, na kwenye diplomasia kuna cultural diplomacy. Ule utamaduni wetu uende nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo basi alivyoenda Rais Magufuli walikubaliana kwamba Kiswahili kianze kufundishwa Afrika Kusini kwa kutambua mchango wetu wa kidiplomasia na wa kisiasa tulivyoisaidia Afrika Kusini. Lakini vile vile katika swala la elimu lazima kama Uafrika tuwe proud na lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo wasizungumze tu Kiingereza na Kizulu, lakini vile vile Kiswahili, ambapo labda hapo baadaye itakuja kuwa mojawapo wa lugha inawakilisha Afrika kwenye Umoja wa Mataifa. Yeah.
Asante sana. Turejee sasa kwake Balozi Meja Jenerali Gaudence Milanzi. Bila shaka sasa hivi unanisikia vizuri, na turejee kwenye swali letu lile, hali iko vipi Watanzania ambao wanaishi Afrika Kusini, hali yao ya kiusalama, lakini pia shughuli zao za kiuchumi ambazo wanaendelea nazo ukilinganisha pia na mazingira ambayo yamekuwepo ya rabsha za hapa na pale?
Hali ya usalama kwa ujumla ni nzuri, na kwa hivi sasa tunazungumzia zaidi haya maeneo ya KwaZulu Natal na hapa Gauteng ambapo kulikuwa na rabsha nyingi za kiusalama ambazo zilitokana na baada ya kuhukumiwa Rais mstaafu Zuma kwa muda na rabsha zikaanza. Kwa hivi sasa hali inaendelea vizuri kwa sababu serikali hapa imejitahidi kuhakikisha kwamba inadhibiti hali hiyo. Wamejuzi wameongeza askari wa kutosha wa jeshi la ulinzi la hapa SANDF kuhakikisha kwamba wanasaidiana na polisi kuona kwamba hali hiyo inarekebishwa. Lakini bado kwa kweli hali pamoja na kwamba ni nzuri, lakini wengi
Baadhi ya watu wameathirika, na hasa wameathirika kwa sababu hawana, wengi wao wamekosa vitu muhimu. Kwa mfano sasa hivi karibu maeneo yote ambayo yalikuwa yanauza, make wenzetu hapa wanatumia sana supermarkets karibu zote, na maeneo kwa mfano kuna matatizo ya mafuta vile vile. Kwa hiyo hali hiyo kwa ujumla, hata wale ambao sio wafanyabiashara, lakini Watanzania ambao wanakaa kwenye maeneo hayo lazima kwa njia moja au nyingine wameathirika kama walivyoathirika wale wengine. Lakini vivyo tumeanza kupata taarifa kwamba kulikuwa na wafanyabiashara wengine wanafanya biashara ndogo ndogo, nao uko uwezekano wanaweza kuathirika. Lakini kama ubalozi tunajaribu kuendelea kuchukua kuwasiliana nao na kupata taarifa, watupatie taarifa kuweza kujua ni nini hasa hasa wameathirika, na ili ijulikane jinsi gani unaweza tukasaidiana na serikali ya hapa kuweza kutoa msaada ambao unahitajika.
Kidiplomasia sasa, haya ambayo yanaendelea ama hali ilivyo hivi sasa nchini Afrika Kusini ina hatarisha ama inaleta athari gani kwenye diplomasia ya Tanzania na Afrika Kusini?
Haijaleta athari zozote kwa sababu kama alivyozungumza mtaalamu hapo show ni kwamba uhusiano wetu kati ya Afrika Kusini na Tanzania ni uhusiano wa kihistoria na ule ambao umeimarika kwa miaka mingi na umeendelea hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ya kujenga ule msingi ambao upo, hili swala ambalo limetokea sasa hivi haliwezi kuathiri. Na labda niongeze tu, amegusia uhusiano wetu, lakini vivyo niongeze tu kwenye masuala bilateral bado Tanzania na Afrika Kusini tuna kitu kinaitwa Binational Commission ambayo kila mwaka watu nchi zetu mbili zinakutana, na mwaka huu vile vile ni ya Afrika Kusini kwa host, lakini mtakumbuka hata juzi karibuni hata huyu rais mstaafu Zuma alishatembelea na Rais Ramaphosa vile vile alitembelea. Kwa hiyo uhusiano ni mzuri katika nyanja nyingi, na uhakika hizi rabsha ambazo zimetokea Haziwezi kabisa kuathiri uhusiano huu mkubwa ambao umejengeka biashara, kidiplomasia, hata vile vile kitamaduni. Amezungumzia swala la Kiswahili. Tupo mbioni sasa hivi kukamilisha mkataba kati yetu na Wizara ya Elimu ya hapa kuhakikisha kwamba Kiswahili kinazungumzwa, kinafundishwa katika level ya mpaka shule ya msingi. Kwa hiyo uhusiano bado utakuwa haujaathirika kwa haya mambo ambayo yametokea hivi karibuni.
Asante sana balozi, tutarejea hapo dakika chache kumalizia malizia kipindi chetu leo. Tumemsikia balozi akizungumza akitutoa wasiwasi kuhusiana na hali ya usalama, hali za kiuchumi za Watanzania ambao wako Afrika Kusini kwa sasa.
Ndio, kabisa kabisa. Yeah. Kabisa. Sasa
Na Afrika Kusini kumekuwa na rabsha za hapa na pale. Wakati fulani pia kulikuwa kuna madai ya baadhi ya Waafrika Kusini wakisema kwamba watu kutoka mataifa mengine ambao wamekuwa wakifika Afrika Kusini kutafuta maisha wamekuwa wakichukua fursa zao za ajira.
ndio, kabisa. Xenophobia
Na hili tuliona lilileta athari kwa kiasi fulani.
athari kubwa, yeah.
Kwa hili unatazama vipi athari zake kidiplomasia, sio kwa Tanzania tu na hata nchi nyingine?
Kidiplomasia sana sana kwenye economic diplomacy, kwa sababu unajua Afrika Kusini ni most advanced economy kwenye Afrika. Sasa ni nchi ambayo ndio inategemewa kuliko nchi yoyote. Sasa unajua watu wengi wa mataifa mengi, multinational corporation, makampuni ya kimataifa mengi sana yameinvest Afrika Kusini. De Beers ambayo inachimba diamond ni kampuni kubwa kuliko duniani. Kuna Ashanti Gold, kuna Coca-Cola, kuna Microsoft, kuna Google, kuna Apple. Zote zimeinvest pale. Sasa kama kutakuwa kuna, alafu pamoja na Johannesburg Financial Center. Johannesburg Financial Center ni mojawapo ya soko la hisa kubwa duniani, linawakilisha Afrika ukichanganya na London na Tokyo pamoja na New York City. Sasa kama kutakuwa kuna impasse, hakuna economic activities zinazoendelea. Kumbuka uchumi wa Afrika Kusini umekuwa haujakuwa for the past 5 or 6 years. Sasa ukiendelea kudidimia, ina maana kwamba pato la mtu mmoja mmoja, income per capita income itashuka. Kwa hiyo itakuwa kuna civil unrest yani, hapo hivyo kutakuwa kuna confusion. Alafu Afrika Kusini kama nchi kubwa, ile sifa yake sasa kwamba hichi ndo kituo kikubwa cha kiuchumi Afrika, ile sifa yake itaanza kushuka. Kwa kidiplomasia, kwenye economic diplomacy naweza nikasema kwamba haitakuwa vizuri. Yeah, kwa sababu uchumi hauwezi ukaendelea kama kunakuwa kuna fujo fujo kama hizo. Yeah.
Asante sana Shotu. Wakati tunahitimisha, balozi, baada ya kuzungumza haya, unawaambia nini ama kitu gani ambacho unacho cha kuambia Watanzania kuhusu uwakilishi wetu ambao unaofanya hapo Afrika Kusini, lakini katika nchi ya Lesotho, katika ukanda huu wa SADC pamoja na Afrika Kusini yenyewe?
Sawa, sasa kabla ya hapo naomba niongezee ile swala la economy, kwa sababu hilo ndio swala ambalo nalo
Tunaendelea nalo. Ni kweli kwa sababu hizi matatizo ambayo yanatokea sasa hivi, kuna estimation ya about 20 billion rand kama ni hasara mpaka sasa hivi, na ni kweli kabisa kwamba investors confidence inaweza kuwa imepungua kwa kiasi fulani, na kuna masuala ya insurance. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi
Sasa hivi nchi hii itajitahidi kwa kipindi kijacho ni kuhakikisha ni jinsi gani inarudisha hiyo investors confidence ili waweze kuendelea, kwa sababu ni kweli kabisa uchumi wao wa na sehemu zingine na international markets. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima imeshake ile confidence ya investors. Kwa hiyo hiyo endelea. Lakini kwa ujumla mimi kwa hali hii na uhakika nitapata nafasi ya kuongea kuhusiana na masuala hasa hasa yanayohusu uhusiano wetu. Utanipa muda mzuri zaidi kwa sababu kuna mambo mengi naona mtaalamu hapo amegusia, lakini nafikiri kuna mambo mengi zaidi ambayo ningependa kugusia kutoka hapa nilipo. Lakini kwa hivi sasa kitu ambacho ningependa kuwaeleza kwa Watanzania kuhusiana na hii, naomba wawe na amani.
Kwamba hii nchi bado inaendelea kuhakikisha kwamba inadhibiti haya matatizo ambayo sasa hivi yanaendelea. Lakini vile vile waendelee kutupatia taarifa. Tumejaribu kutoa taarifa nyingi kwa Watanzania waliopo hapa. Tunaomba waendelee kutupatia taarifa tuweze kujua ni nani hasa sasa wameathirika na nani hasa sasa wamehusika, ili tuweze kuendelea kuona ni jinsi tukasaidiana. Asante sana.
Asante sana Balozi Meja Jenerali Gaudence Milanzi akiwa Pretoria pale Afrika Kusini, tukizungumza naye hapa. Nakushukuru sana na nakutakia majukumu mema.
Asante sana na kushukuru, good luck, na nitapenda nipate nafasi nyingine niweze kuongea hasa hasa kuhusiana na diplomasia kati ya Tanzania na hii hapa Afrika Kusini. Nakushukuru sana na namshukuru pia Bwana Shaw.
Bila shaka asante sana balozi. Kwa kumaliza kwa uchache sana, una yepi ya kuzungumza na au unauonaje diplomasia ya Tanzania na Afrika Kusini hasa kwa siku za usoni?
Kwa siku za usoni, kwanza mimi nakumbuka quote ya Nelson Mandela ambaye alisema kwamba education is the most potent weapon that you can use or which you can use to change the world. Sasa lazima watu wa Afrika ya Kusini wapewe elimu. Kuna watu wengi sana wa Afrika Kusini ambao bado ni wavivu na bado hawapendi sana kuji advance katika swala zima la elimu. Na hata ukiona hao wengi wanaofanya fujo, unakuta ni wengi ni wale ambao jobless, hawafanyi kazi yoyote. Labda tukulewa na kuzunguka mtaani. Kwa wakipata opportunity kama hiyo, basi wao wanaitumia kwa sababu tu Zuma amewekwa ndani kutokana na rule of law, utawala wa sheria, no one is above the law. Kama wamewekwa ndani, basi watu waendelee kuchapa kazi, lakini isiwe sababu tena ya wao kuenda kuvamia investors properties na kuharibu. Kwa hiyo hiyo tunaweza nikasema, lakini vile vile ushirikiano wetu na Afrika Kusini utaendelea kuwa mzuri. Hakuna jambo liloharibika. Nafikiri kwamba security agency wa South Africa wataweza kucontain hao watu na mambo yataenda vizuri.
Asante sana Innocent Shoo. Tuko na Innocent Shoo hapa, mchambuzi wetu wa masuala ya diplomasia kutoka Chuo cha Diplomasia hapa nchini Tanzania. Lakini tulikuwa naye pia balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, Meja Jenerali Gaudence Milanzi. Mimi naitwa Goodluck Paul. Hadi wakati mwingine kwenye diplomasia, asante.